Those international media sometimes are inciting, especially when African countries are having elections. Next year we will be having general elections here in Uganda. Please tell people like Larry Madowo not to step their feet here. I saw what you did in Tanzania, but I don't want to see you here in Uganda. You will see fire. Stay away.
Huyo ni rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye ameamua kumchimba mkwara moja kwa moja mtangazaji wa CNN ambaye anajulikana kama Larry Madowo kusema kwamba asikanyage kabisa kwenye ardhi ya Uganda mwaka ujao, mwaka 2026, wakati Uganda itakuwa inafanya uchaguzi wao. Sasa amesema kwamba aliona hiki ambacho Larry Madowo alikifanya Tanzania na kusema kwamba most of these international medias, kwa maana kwamba vituo vingi vya kimataifa huwa vinafanya hivi kuweza kujaribu kuleta picha mbaya kwa nchi za Afrika, na amesema kwamba sasa inafikia hatua watu kama Larry Madowo waache kabisa kuingilia masuala ambayo yanahusiana na uchaguzi wa nchi za Afrika. Sasa amesema kwamba aliona hiki ambacho Larry Madowo alikifanya, na of course najua kabisa kwamba Larry Madowo alitoa ripoti maalum kuhusiana na vifo vilivyoshuhudia kwenye maandamano ya Oktoba 29 kule Tanzania. Sasa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, amesema kwamba aliona hiki ambacho Larry Madowo alikifanya na amesema kwamba hataki kuona mtu kama Larry Madowo kwenye ardhi ya Uganda wakati wao watakuwa wanafanya uchaguzi wao wa kuchagua marais na kuchagua rais samahani na wabunge na viongozi wengine, sababu Uganda wanaingia kwenye uchaguzi Januari ya mwaka 2026. Sasa amesema kwamba hataki kuona international media ama hataki kuona vyombo vya habari vya kimataifa vikiingilia na kutaka labda kuzibua baadhi ya taarifa ambazo anaamini kwamba zitakuwa ni za uchochezi na kuleta taharuki miongoni mwa wa Uganda na pia miongoni mwa wa Afrika kiujumla. Sasa huu ni ujumbe ambao ameamua kuutuma moja kwa moja kwenda kwa Larry Madowo ambaye ni ripota wa CNN kusema kwamba hataki kumuona na hataki kuona amekanyaga miguu yake kwenye ardhi ya Uganda. Uone hisi kwamba alichokisema Museveni atakuwa yuko sahihi, unamsupport kwa kauli ambazo amezisema, sema kwamba hataki kuona vyombo vya habari vya kimataifa vikiingilia masuala mazima ya uchaguzi wa Uganda. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba hivi anajua labda ana mipango ya kufanya kitu ambacho sio kizuri kwa ajili ya kura hizo. Sasa hataki vyombo vya kimataifa kuja kuangazia maovu ambayo atakuwa anayafanya. Lakini pia kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba ni kweli vyombo vya kimataifa ama vyombo vya habari vya kimataifa huwa vinahusika kabisa katika kuchafua taswira tu ya kila nchi, hususan ikiwa ni kwenye masuala mazima ya uchaguzi wa nchi za Afrika. Sasa Museveni kama rais wa Uganda ametoa mtazamo wake na ametoa amri yake. Nadhani kwamba hiki ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kujua mwisho wa siku uchaguzi wa Uganda utakuwa vipi, kutokana na kwamba yeye ameshatoa tahadhari yake kwamba hataki kuona watu kama Larry Madowo, kwa maana kwamba sio Larry Madowo pekee, lakini maripota wote ambao watakuwa na nia kuja kuripoti vitu kama alivyofanya Larry Madowo, yeye hataki kuwaona Uganda. Anasema kwamba you will see fire, kwa maana kwamba ukidhubutu tu ukajichanganya kidogo ukatia guu lako Uganda, basi cha moto utakiona. Nipe maoni yako kuhusiana na alichokisema bwana mkubwa Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Uwanja wa comment huo hapo.